Sheikh wetu Sheikh Zuberi Bizimana ametuambia watu watano siku ya Kiyama watafilisiwa, watanyang'anywa mema yao na watapewa watu watano ambao wamewadhulumu. Mtu wa kwanza ambaye atafilisiwa kwa kunyang'anywa thawabu zake ni mtukanaji anayewatukana watu. Mtu wa pili ni mpigaji anayewapiga watu, na mtu wa tatu ni mtu dhalim anayedhulumu watu kwa kula mali zao, na mtu wa nne ni mtu anayemwaga damu za watu, na mtu wa tano ni mtu anayewazulia uongo watu akawapaka matope na kuwavunjia heshima. Atakayefanya makosa haya bila ya shaka siku ya Kiyama atanyang'anywa thawabu zake, na thawabu hizo watapewa wale aliowadhulumu. Waliotukanwa watakuja siku ya Kiyama kusema, ya Rabbi, alinitukana, alikuwa fundi sana kunitukana, nilidhalilika, nilichafuka, leo unataka unilipizie haki yangu. Malipo ni kunyang'anywa thawabu zake, mtukanaji anapewa yule aliyemtukana. Mtu wa pili, ya Rabbi, alinipiga, alikuwa akinionea, akinidunda, kama polisi wanapiga watu pasina haki na virungu vyao. Ya Rabbi, alinipiga, alinitesa kwa sababu alikuwa ni polisi, alikuwa ni afande, alikuwa mgambo, alikuwa mwanajeshi, au alikuwa ni bouncer, ana nguvu dhidi yangu. Kadri ya yale mapigo, namna ulivyokuwa ukimpiga mwenzako, thawabu zako zitachukuliwa na pewa yeye. Atakuja mtu wa tatu, ya Rabbi, alikula mali yangu, alinidhulumu. Atanyang'anywa thawabu, atapewa yule aliyemdhulumu mali yake. Atakuja mtu wa nne, ya Rabbi, alimwaga damu yangu. Thawabu atanyang'anywa, atapewa yule ambaye alimwaga damu yake. Mtu wa tano, ya Rabbi, alinipakaza matope, aliniita mchawi, mtaa mzima waliamini mimi mchawi. Aliniita mimi ni mzinzi, watu wakaamini mimi ni mzinifu, fataki. Aliniita kadha wa kadha, alinipaka matope nikawa nanuka mimi mtaani kwangu. Atanyang'anywa thawabu, atapewa yule ambaye alikuwa akimpaka matope na kumzulia uongo na kumvunjia heshima. Shekhe akamalizia akasema, Bwana Mtume anasema ikiwa mema yake yatakwisha, ili hali wale wadai bado wapo pale katika mahakama ya Allah, yani aliyowakosea ni wengi na thawabu zimekwisha muishia, kitakachofanyika ukhidha min khatayahum, hawa waliobakia hawana thawabu za kupewa, si ndio hivyo eh? Kwa nini thawabu zimefanya zimekombwa na nani? Na watu eh? Kitakachofanyika, amebaki huyu na huyu na huyu aliowakosea, hawana thawabu za kupewa. Ukhidha min khatayahum, madhambi yao yatachukuliwa. Faturiha alayhi thumma turiha fi nnar, ataongezewa kisha ataburuzwa kupelekwa wapi? Motoni. Upande wa thawabu kafilisiwa, amebakiwa na madhambi, sio? Kisha anabebeshwa tena na madhambi ya nani? Ya watu wengine. Mwishowe anajikuta anaenda wapi? Motoni. Huyo alikuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu rundo nzima za swala, thawabu rundo nzima za zaka, thawabu rundo nzima za funga. Matendo haya, ibada hizi, badala ya kumtoa kimasomaso akaenda peponi, anajikuta anaenda wapi? Kwa sababu ya haki za nani? Za watu.
Kabla sijamkaribisha shekhe wetu Sheikh Abdul Shakur, niwaulize hapo, ni yupi katika nyinyi anayetamani ibada anazofanya, mema anayoyafanya yaje kumfaa siku ya Kiyama? Wangapi? Wote. Allah ajaliwe hivi, ajalie iwe hivyo. Wangapi wanatamani katika sisi mema unayoyafanya, ibada unazoswali miaka 10, 20, 30, umeenda hija, unatoa zaka, unatoa sadaka, unafanya kheri, akaunti yako imesheheni thawabu, kisha akhera ujikute kumbe hukujifanyia wewe, umewafanyia wengine, umekuja kunyang'anywa ukafilisiwa. Wangapi wanatamani hali hiyo? Hakuna hata mmoja, ama sio? Tuache kutukanana, tuache kuoneana, kupigana, tuache kufanya dhulma, tusidhulumiane mali zetu, pesa zetu, tuache kumwaga damu za watu, tuache kuwapakaza watu matope na kuwashusha heshima zao. Mambo haya matano ndiyo atakayokufanya unyang'anywe thawabu zako siku ya Kiyama na kufilisiwa. Hii ilikuwa ni mada ya shekhe letu Shekhe Zuberi Bizimana aka maarufu Shekhe wa mjini Handsome Boy, ndio kwao wanavyoitwa Shekhe wa mjini, mtoto wa mjini, Handsome Boy, mtoto wa Buyenzi. Wama adraka mabuyenzi. Barabara ngapi Sheikh Mzee? Barabara ya 5 kwa wale wanaopajua Buyenzi. Hivi sasa namkaribisha Sheikh Abdul Shakur. Mada yake inasema matendo mema yamegawanyika katika maeneo mbalimbali na katika aina mbalimbali, na yeye ni mtoto wa Buyenzi. Buyenzi ndugu zangu ni kama Temeke, eneo la Uswahilini hivi, lakini walichotuzidi Temeke, kila mtaa wenyewe wanaleta barabara, kila barabara pana msikiti. Sheikh Abdul Shakur msikiti wake ni barabara ya 17, si ndio hivyo Sheikh? Kila mtaa pana barabara, yaani mtaa wa Pazi kuna barabara, kuna msikiti, mtaa wa Kikale kuna msikiti, mtaa wa Liwale kuna msikiti, ukija huku Uzuri kuna msikiti, ukisogea tena mbele Madenge pana msikiti, Ruvuma pana msikiti, Mtakuja pana msikiti, mtaa wa Leo pana msikiti, mtaa wa Pendamoyo pana msikiti, mtaa wa Bahati pana msikiti, mtaa wa Mtoni pana msikiti, mtaa wa Temeke pana msikiti. Na misikiti inajaa na alfajiri wanajaa kama Ijumaa. Huko ni Buyenzi. Sie tunaswali swala 4, swala ya 5 alfajiri na tushinda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Abdul Shakur, karibu utueleze aina mbalimbali ya matendo mema. Barakallahu fik.